Mwenyekiti, mimi nimekuita hapa pamoja na katibu, kuna jambo kidogo la kifamilia natakiwa liwekwe sawa. Nikaona bora tulimalize hapa kuliko kwenda ofisini. Mimi nimemokota huyo binti kwenye mazingira tatanishi sana. Nikamchukua huyo binti nikaja naye nyumbani. Nashukuru Mungu mke wangu alimpokea. Lakini leo nimepata ugeni ambao sikutarajia kuupata. Kuja mheshimiwa hapo, kuja na mama hapo, ni mama yake mdogo na huyo hapa ni mjomba wake. Wanamtaka Maira aondoke naye nyumbani kwao. Mimi nikamwambia sawa, haina shida. Ila kitu cha msingi na chenye faida ni bora niite safu ya uongozi ili mradi waweze kulitatua ili tatizo, mambo mengine yaendelee. Kwa sababu nimeshindwa kuwakabidhi hivi hivi kutokana na mazingira ambayo niliyomuona huyo mtoto hayakustahili kabisa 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 kuwapa huyo mtoto. Kwa hiyo naomba ushirikiano wako mwenyekiti, hususa kuhusu hili jambo ili uweze kuniwekea sawa. Mimi yangu ni hayo.
Mama mdogo.
Abe mwenyekiti.
Nadhani umesikia maelezo aliongea mjumbe.
Mimi nimesikia mwenyekiti.
Naomba tugee maelezo ambayo yalikuwa sahihi kwako.
Mwenyekiti, mimi nimekuja. Ujio wangu hapa nimemfuata binti yangu.
Ndiyo.
Anaitwa Maira. Nilikuwa namtafuta muda mrefu sijamuona. Kwa hiyo leo hii nimesikia kama anaishi nyumba hii. Ndio maana nikaamua uamuzi mimi na kaka yangu kuja hapa tuje kumchukua mtoto wetu. Ndio kilichotuleta hapa.
Unasema hujamuona kwa muda mrefu. Tatizo nini mpaka ushindwe kumuona mtoto wako kwa muda mrefu? Kuna tatizo gani?
Tatizo kwa kusema kweli mwenyekiti, mimi sijaliona hamna. Unajua tena mambo ya watoto. Siwezi jua labda amekutana na makundi, kashawishika, twende mitaani, tukatafute maisha. Mimi hilo siwezi kulijua. Kwa hiyo nimefanya jitihada zote kumtafuta. Kwa hiyo leo hii ndo nimesikia yupo hapa, ndo ujio wangu huu, na namtaka mwanangu nikaishi naye mwenyewe.
Mjomba, nadhani umesikia aliyoongea mjumbe, aliyoongea dada yako.
Wewe mwenyekiti, nakusikiliza.
Sasa tunahitaji na wewe maelezo yako tukusikie juu ya ujio huu.
Nimewasikia vizuri. Nasikia, lakini huyo mtoto sijajua yeye kamokota mazingira gani na sina uhakika kwa analoongea. Huyo mimi ni wa wangu na mtoto wa dada yangu, nampenda na nimekuja kumchukua kwa moyo mmoja.
Maira, nini kilitokea mpaka ukaondoka kwa mama yako mdogo?
Abe. Kipindi narudi shule. Shikamoo mdogo.
Maira wewe, marahaba mwanangu, jambo?
Sijambo.
Mzima? Mbona mapema leo?
Tumeruhusiwa.
Umefika shule?
Ndiyo mama mdogo.
Kama umefika shule umesoma nini na nini huko shule?
Leo tumesoma masomo mazuri sana na leo tu ndiyo tumefanya mtihani.
Una uhakika? Haujakaa chimbo wewe?
Ah ah.
Mbona mapema sasa hivi saa 7 leo?
Leo si Jumatano leo.
Mwanangu wewe. Ehe, lete mpya mwanangu.
Sina mpya yoyote. Mama mdogo, leo mpika chakula gani?
Shoga yangu ndo unavyoniona hivi. Ninawasha mkaa, ninapika mlenda na ugali.
Da, mama mdogo huja kweli kweli.
Maisha yenyewe mwanangu, nina maisha mpaka ukate ugali na mlenda.
Sasa mimi na njaa.
Ha? Ndio usubiri mlenda fasta tu hapa unaiva mwanangu.
Basi.
Wewe nenda ndani kabadilishe nguo, ugali sasa hivi mwanangu unaiva, sawa? Ehe. Ila Maira mwanangu, ukimaliza kubadilisha nguo huko, njoo na maongezi na wewe hapa.
Nini tena mama mdogo? Basi sawa mama mdogo.
Haya. Maira mwanangu, nimekuita hapa. Maisha yenyewe mwanangu nayaona jinsi tunavyoishi. Na maisha magumu, sina kazi. Kaka yako mwenyewe hapa hata ila shule ya kumpa mimi sina mwanangu. Haya, marehemu mama yako nimeishi naye mpaka amefariki. Hata kusema kuniachia chochote kitu, kusema mdogo wangu na kuacha na mtoto kwamba iki hapa hamna. Hata sijui mama yako mali kazipeleka wapi mpaka leo hii mimi sielewi. Mimi naishi maisha magumu pamoja na wewe, wakati mwingine shule unaenda hata mia mwanangu huna.
Kula kwenyewe mwanangu mtihani, tupate unga robo tule. Kwa hiyo mwanangu, mimi nilichokuitia hapa, kuanzia leo mwanangu, mimi kuishi na wewe basi. Ukatafute sehemu nyingine ya kuishi. Una wajomba, una mashangazi we, una ndugu chungu mzima, wakanisaidie ili jukumu mimi siliwezi.
Sasa mama mdogo, mimi nitaenda wapi? Naomba unisaidie, mimi sina pa kwenda hapa mama mdogo, usinifukuze. Wewe ndio umeachiwa jukumu la kunilea mimi. Mimi pia na mamlaka pia ya kusoma nipate elimu. Mama mdogo, usinifukuze mwenzako, mimi nitaenda wapi sasa?
Mimi sio mamako mdogo. Kamfuate mamako kabrini, kaombe msaada huko. Walikuwa na mali nyingi sana, hata kusema mdogo wangu mali hapa hii, japo hata kusema kukunijengea kichumba kimoja, amekufa ameacha hivi hivi. Kwa hiyo kuanzia leo mama hapa no, yani uondoke.
Nitakusaidia kazi za nyumbani hizi ndogo ndogo, kwa mfano kuosha vyombo, nitakusaidia mama mdogo.
Ha, kazi ndogo ndogo hapa hakuna cha kazi ndogo wala kubwa. Kazi zangu mwenyewe naweza kuzimudu upo. Yaani hapa ufanye uondoke. Sikutaki, sikutaki. Hakuna cha mama mdogo hapa. Hapo unachukua vilago vyako safari.
Oh, la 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 la. Oh, ah, oh. Maisha ni fumbo yenye vingi visilili, yahitaji ufundi mkubwa wa kufumbua hili. Mabala yamekisili.
Na nini kilitokea mpaka ukatoroka kwa mjomba wako?
Kipindi nimefukuzwa na mama mdogo, nikaenda kwa mjomba. Shikamoo shangazi.
Marahaba mwanangu Maila, ujambo?
Sijambo.
Ajambo mama mdogo.
Hajambo.
Karibu mwanangu.
Asante. Shikamoo mjomba.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Jambo bwana kutoka. Unaendeleaje na masomo?
Naendelea vizuri.
Unasoma? Haya, karibu sana.
Asante.
Aha, kuna mpya gani Maila?
Nyumbani kuna matatizo mjomba.
Nakusikiliza Maila, kuna tatizo gani?
Mama mdogo amenifukuza.
Mama mdogo kakufukuza? Sababu nini?
Kwa sababu pale nyumbani tupo wawili, kwa hawezi kutuhudumia wawili.
Kuanzia lini habari hizo? Siku za nyuma zote mbona alikuwa anaweza kuwahudumia wote? Kakufukuza kwamba hakuhitaji moja kwa moja, au kakufukuza uje tu hapa kisha ukisharudi atakuchukua tena, au kakufukuza moja kwa moja kuhitaji?
Ndiyo mjomba.
Kwa hiyo wewe kama Maila ulikuwa unahitaji msaada gani?
Nisaidie hapa niishi.
Ulikuwa unataka uishi hapa? Hapa mwanangu, kwa vipengele vya hapa alichokishinda mamako mdogo hata mimi sitokiweza, kwa sababu kama umekuja hapa na mamako kwa kufukuza, natakiwa majukumu yote mimi ndio niyatekeleze. Natakiwa wewe upate elimu bora, upate mavazi mazuri, upate chakula bora. Sasa vitu hivyo mimi sina uwezo navyo, kwa sababu nina kaka zako hapa, nao inatakiwa wapate majukumu kama wewe. Kwa hiyo kwa hilo sitoliweza.
Sasa mjomba, mimi nitaenda wapi? Sina pa kwenda.
Kama una pa kwenda, mimi nitakuelekeza pa kwenda. Kuna majengo ya watoto yatima, kuna watu wanatafuta watoto, sehemu za aina mbalimbali zipo, uende kuombe misaada misikitini, makanisani, uende kuombe misaada, lakini mimi sina cha kukusaidia kwa kusema ukweli.
Shangazi, nitetee kwa mjomba.
Mume wangu, mwache Maila akae hapa nyumbani.
Mke wangu. Ndiyo.
Mama yake mdogo kamfukuza na wewe unamfukuza. Huyo mtoto ataenda wapi? Eh? Ukiangalia ni mtoto wa kike. Alafu isitoshe atakosa haki zake za msingi. Kwa hiyo mimi ninachokuomba mwache Maila aishi hapa nyumbani.
Ni kweli unayozungumza, Lakini kila mtu anakula kutokana na urefu wa kamba yake.
Eh?
Nitalazimisha Maila kukaa hapa. Nitakachokileta hapa kitakuwa kidogo, kitakuwa kitoshelezi. Huyu mtoto anahitaji huduma, nisivyo mimi mhudumia kutokana na hali yangu ya kimaisha, bali itaonekana namuonea. Na ile lawama, na lawama apewi mnyama, anapewa binadamu. Mwache aondoke aende akapambane na maisha.
Hayo unayoongea mume wangu uko sahihi, ni sawa. Lakini sasa ukimfukuza Maila ataenda wapi mume wangu?
Kama ni mamake mdogo amemshindwa, mimi nitamwezaje? Kesho kutwa hapo unaweza kuondoka. Mimi nawezaje kukaa na mtoto wa kike? Huyu inatakiwa hapa aondoke, tena aondoke moja kwa moja. Sina mjadala.
Maila, wewe mwenyewe unaamuaje?
Wifi, mume wangu, mimi niliwaambia roho mbaya sio nzuri na roho mbaya haijengi. Jinsi mlivyomnyanyasa mtoto huyo, hii mnaguna eti 10,000 ndogo. Mmeambulia vya 10,000 hivyo hivyo, mkanunue sumu nyingine mpate kukaanga mwape watu wengine.
Mwenyekiti, huyu mtoto mimi nitakaa naye, nitaishi naye vizuri tu kama mwanangu wa kumzaa. Atasoma hapa, atakuwa hapa. Wakitaka kuja kumwangalia waje, kama hawajataka pia waache.
Huyo mtoto mimi namjua. Namjua vizuri sana tu.
Baba mdogo kasema tuchore kuku.
Shoga yangu, pole. Pole sana shoga yangu, lakini unakunywa dawa?
Dawa nakunywa, lakini hazinisaidii. Na siku zote sikio la kufa halisikii dawa. Kwa hali yangu ninavyoiona sidhani.
Hapana shoga yangu, usiseme hivyo. Mungu yupo atakusaidia. Kikubwa wewe kuzingatia kunywa dawa vizuri, ule vizuri. Mungu yupo atakusaidia. Mbona kuna watu wanaumwa kuliko wewe unavyoumwa hapo na wanapona.
Shoga yangu, Naomba uniitie mwanangu
niambie. Maila.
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 Abe.
Njoo mara moja. Mama anakuita. Haya mama Maila, huyu hapa mtoto.
Nashukuru shoga yangu. Ila naomba wewe unamwangalia mwangalia mwanangu. Maana hawa ndugu zangu wenyewe nawajua mwenyewe. Angalau kidogo huyu mamake mdogo. Lakini hawa waliobaki wote hamna kitu. Sijui mwanangu ataishi kwenye mazingira gani.
Kwani unasema hivyo mama Maila? Huyu mtoto unamfundisha nini unajua? Huyu mtoto
wewe hujui tu.
Mama, mimi tu nitaishi vizuri mama.
Utakuwa mwanangu kwa uwezo wa Mungu. Mpende kila mtu mwanangu, sawa? Mheshimu kila mtu mwanangu.
Sawa mama, nimekuelewa.
Usiwe mtoto mbaya, sawa?
Basi mama usilie.
Usilie mama Ila, sio vizuri.
Nakupenda mwanangu.
Mama, na mimi nakupenda, usilie. Ukilia na mimi nitalia mama.
Unamtisha mtoto hivyo mama Ila. Si tumeongea hapa jamani, wewe si mkubwa wewe. Mbona unafanya hivi kwa mtoto?
Nakupenda mwanangu.
Basi mama, nyamaza, nyamaza basi.
Mimi nitamwambia atoke nje. Kumbe ndio ulichomuitia hicho. Unalia mama Ila?
Mwanangu.
Muombe Mungu mama, utapona tu.
Usilie mama Ila, mama Ila usilie, wewe mkubwa. Mungu wangu.
Mungu akulinde mwanangu.
Mungu apendi hivyo mama Ila, Mungu apendi, Mungu apendi mama Ila, wewe mkubwa. Unamtisha mtoto hivyo, sio vizuri.
Basi mama usilie, tutamwomba Mungu mama, utapona. Basi nyamaza mama.
Jamani. Kwani nini kinauma kikubwa eh?
Mama.
Niambie basi mimi.
Mama.
Huyu mtoto mama Ila.
Mama.
Jamani Mungu tena. Mama Ila. Mama anaumwa huyu. Mama Ila. Mtoto wangu. Mama Ila. We mama Ila. Mama Ila, mwache kwanza mama. Mama Ila. Mama Ila, usilie hivyo. Si tupo tukupeleke hospitali. Ni unaumwa. Mungu wangu.
Tumpeleke basi shangazi.
Mama Ila. Jamani. Mama Ila. Mama Ila. We mama Ila.
Shangazi, kwani mama kafanyaje?
Mbona unifanya? Mama Ila. Mama Ila. Mama Ila.
Mama.
Unamtisha huyu jamani. Mama Ila.
Shangazi, kwani mama kafanyaje shangazi?
Mama Ila. Mama Ila.
Mama.
We mama Ila.
Mungu wangu.
Mama Ila. Mama Ila. Mama Ila.
Mama.
Mama Ila jamani, Mama Ila. Mama Ila.
Shangazi, kwani mama kafanyaje shangazi?
Mama Ila. Mama Ila. Mama Ila.
Mama.
Kuanzia sasa mimi nafunga kikao, nadhani yameisha.
Pesa yenyewe mbona niliyopewa ndogo?